Ni maneno ya wakosoaji. Kwanza nataka niseme Koro haingii kwenye nusu, haingii robo.
Wewe unataka tukufanye nini nawe?
Anongoja, tulia.
Wewe ulinusurika kunyolewa nywele we.
Tulia, subiri. Naongea vitu vinavyoonekana. Tuna Boke. Tuna Boke afu tuna Mzize.
Mm.
Roundabout kuna Aucho. Kikosi cha Yanga sasa hivi ni hatari. Tumesajili kikosi kwa ajili ya klabu bingwa so ndani. Ina maana kwamba Simba akawafunga wale watu ambao wameathirika kivita mpaka leo akili zao hazijakaa sawa. Yaani bado hawajakaa sawa. Ngoja, Libya wana mambo wa nani, sio unajua? Walimfanya nini rais wao? Mpaka leo bado uchumi wa mpira hujakaa sawa, kwa hiyo wamechoka. Ndio maana Simba wafanyaje wakawafunga. Simba ni mbovu. William asiwadanganye. Kwa kifupi naongea hivi moja, Simba haingii robo. Yaani hapa ndio mwisho kwa kuwa kapambana aliyeathirika kivita. Yaani walimuua rais wao, kwa hiyo bado hawajakaa sawa kinini kimipira, ndo wanajiandaa sasa.
Saikolojia.
Subiri kama umenielewa hapo.
Nakuelewa.
Tuna liboke jitu refu la kula mbuzi mzima. Boke ni yani boke mmoja ni sawa sana kikosi chote cha Koro.
Boka.
Boke huyu Aucho. Hili dude lile katikati pale unaongea nini? Dada, tunatamba tuna engineer. Yaani Aziz Ki nguli moja tu. Sasa kikosi cha Koro.
Alafu Aziz Ki juzi kafunga hajashangilia kwa sababu hajatumia maarifa mengi.
Yaani sasa hivi Aziz Ki yana anaongea, shangilia nini kitimu kidogo? Ya atakashangilia kwa Mamelodi Sundowns. Sasa dada, siongei mengi. Koro anacheza na nani? Zanzibar.
Na Azam.
Feitoto, timu ambayo imekamata namba 2. Niweke hati.
Hiyo Azam na Simba una vitu vya kuuliza?
Dada tulia, mimi niyeko namba 2, huyu yuko namba 3. Niweke hati William.
Ndiyo, weka ahadi,
Niweke hati.
Weka hadi.
weka ahadi.
Nasema hivi, Simba akimfunga Azam. Simba akimfunga Azam kule Zanzibar.
Ah.
Simba ilivyo mbovu. Osiosa anacheza utafikiri ana malaria. Naomba washabiki wa Simba wachukue tairi, waweke mafuta petroli, wanipeleke pale Jangwani.
Huyu bwana huyu.
Wanipige kiberiti na jezi yangu ya yangu pale Jangwani kabisa.
Wewe unataka tufungwe bwana.
Na serikali isingilie, serikali isingilie hili swala. Kama Simba itamfunga Azam.
Serikali hizi?
Narudia tena. Simba akimfunga Azam kule Zanzibar, wachukue tairi, wanipeleke pale Jangwani kabisa, wanivishe jezi. Tena wanilipua huko wanasema ubaya ubwela, ubaya ubwela, mume wa Dida mashamsham.
Ubwela. Ubwela.
Na serikali isingilie Simba mbovu bado. Nilikuwa nawaambiaje washabiki wa Simba, msidanganyike na chenga za Awesu Awesu. Anawadanganya kwa furahisha moyo, lakini kwenye kufunga hakuna. Barua kashachoka, Shabalala kaisha. Simba mpaka ije simame, Labi atafikisha miaka 60, sasa hivi ana miaka 2. Simba bado. Hii ndio Yanga.
Asante, asante, asante mtarajiwa, asante.
Eh, bwana.
Bado tuko na
Nilikuwa niko mkoa.
wanauliza mlikuwa Sumbawanga, wanasema mmeshinda lakini mmemfunga nani?
Nilikuwa Sumbawanga. Tumemfunga bingwa wa Ethiopia.
Ndo mlimfunga huyo.
Ndo tulimfunga.
Ah.
Kwa sababu
Wanasema mmeshinda lakini mmemfunga nani?
tumemfunga bingwa wa Ethiopia. Ndo tuliyemfunga.
Mnajua mnatarajia kukutana na nani huko katika group stage?
Yaani kwanza katika hali halisi ya Yanga Afrika sasa hivi, yani tunatamani kukutana na wale walioshindikanika.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Tanzania, Mama Samia sasa hivi imewekeza mpira.
Mm.
Sasa hivi Tanzania tunatazamwa, tunaogopwa.
Ndio.
Mm.
Ukiangalia hata group stage iliyopita ya msimu uliopita ile, kwamba walikuwa wanapanga vitu kwamba huyu Simba akutane na huyu, Yanga akutane na huyu, lakini kwamba tukaonyeshia kazi kwamba Tanzania tunaweza na tunaweza kukutana na mtu yoyote yule ambaye anaweza kukabiliana na Yanga Afrika na ambaye anaweza kukabiliana na Simba.
Ndio.
Isipokuwa kwamba kitu kimoja kwamba tuliteleza tu kidogo, lakini kwamba malengo yetu Simba na Yanga na kwa kumsapoti Mama Samia tulikuwa tumetarajia kwenda kuchukua kikombe kile cha Afrika.
Mm.
Tulitamani kwamba Yanga na Simba tucheze fainali kwa Mkapa, mbili zipigwe hapa.
Ndio.
Kuna timu inaitwa Orlando Pirates inasemekana wanawataka sana Yanga.
Yaani kama sasa wao wanatutaka, sisi tunawataka zaidi.
Ah ah.
Yaani sisi tunawataka zaidi. Kama wao wanatutaka, sisi tunawataka zaidi.
Nyinyi mnataka.
Na pia katika hali hii tuliokuwa nayo, hata Simba wenyewe
Asante. Mnawataka.
Simba tu kwa mlango sote tushamtu hiyo tunajua ni mai wetu. Hawezi kusumbua. Shida ni hivi, ni kwamba kitu kimoja kwamba yani yule si mimi naongelea kwenye klabu bingwa na kwenye na wao waliofeli, kwa sababu wao ndo walianzisha kauli ya kusema wameenda kwenye kombe
Eh. Mm.
Wamefeli.
waliofeli. Wao.
Sawa.
So sisi tunashirikishwa wakasema tumefeli.
Sawa.
Kwa wao, kwa zile timu zilizofeli, watakapokutana nao, watakapopanga vikosi vyao kwamba Simba anakutana na huyu, Simba anakutana na huyu, inatakiwa kufanya jambo ambalo kwamba nasema kwamba
Mm.
Asante mzee wa mashuka.
Tunarudi, tunarudi, tunarudi.
Tutarudi hapo, tutarudi
Tutakuja
asante, asante.
live kwenye YouTube na tuko na mzee wa Fakti. Alisema kama Simba haitoingia group stage Yeye achapwe fimbo na tumetimiza ahadi, au sio? Tumetimiza ahadi, lakini mzee wa fact, vaa miwani basi uongee. Unajisikiaje kwa ile ahadi na sisi tumetekeleza? Tulimwagia maji Mwayombo baada ya Mwayombo naye alikuja kutuletea dhani kwamba Chama haendi Yanga, lakini tukaja tukamwagia maji. Sasa wewe mzee wa fact unajisikiaje kwanza leo hii ahadi yako ulioitoa na ulitembea sana, kila mtu akasema kwamba lazima tuje tumwagie maji na tuje tumtandike, na mimi miongoni mwa watu ambao nimechangia kumchapa fimbo mzee wa fact, karibu sana.
Dada Rehema, Sitarudia tena.
Cha moto umekiona?
Sitarudia tena jamani kutoa ahadi me.
Ahadi mwachie Baba Rabiat.
Jamani nimekosa, ila wa Tanzania. Jamani Simba kweli ubaya ubwela umerudi.
Simba ubaya ubwela.
Wamerudi jamani, wako vizuri kwa sababu kimataifa jamani wako vizuri.
Kwa hiyo
Mimi kama Kefa Chengula jamani, ahadi sitatoa tena jamani, nilichokipata leo sitarudia tena. Mabululu umeniponza, umekagua uwanja mzuri, umekagua nyavu vizuri, lakini mwisho wa siku umeniangusha viboko 100 vimenipata leo.
Wewe ubaya ubwela.
Watu wa Makete wanakufuatilia ujue Kefa sasa hivi. Unawaambia nini watu wa Makete?
Wana Makete jamani, nimewaangusha jamani, leo nimechapa viboko 100. Nilijua Simba Mabululu kwa sababu aliniahidi kwamba Simba jinsi ilivyo ni mbovu. Atashinda goli 3 peke yake. Sasa kwa bahati mbaya ndo hivyo, ameniangusha viboko 100 vimenipata.
Utarudia tena?
Sitarudia tena.
Simba wazuri wabaya?
Simba ubaya ubwela.
Tumekubaliana kwamba ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Sawa, mimi nashukuru kwa sababu Kinyago tumekuwa wote wiki iliyopita, semaji la Kafu pale, mzee wangu pale nyuma, Mnandi Junior, alituahidi hapa Hadi wasikilizaji.
hadi wasikilizaji.
Aliahidi hapa, lakini sisi tumetimiza ahadi yetu.
Ahadi yetu.
Ilikuwa haki.
Sawa. Lakini niseme neno moja kwamba sisi sote ni Watanzania ambao tuzishuhudia timu zetu hizi ikifanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kefa, kwa sekunde kadhaa wape nafasi na watu wengine nao wazungumze. Unazitazama vipi timu zetu hizi kuelekea katika hatua ya group stage? Nianze kwako Kinyago Tabata.
Kwa kweli nashukuru Mungu Simba kama
Ni maneno ya wakosoaji. Kwanza nataka niseme Koro haingii kwenye nusu, haingii robo.
Wewe unataka tukufanye nini nawe?
Anongoja, tulia.
Wewe unusurika kunyolewa nywele.
Subiri. Naongea vitu vinavyoonekana. Tuna Boke. Tuna Boke afu tuna Mzize. Roundabout kuna Aucho. Kikosi cha Yanga sasa hivi ni hatari. Tumesajili kikosi kwa ajili ya klabu bingwa so ndani. Ina maana kwamba Simba akawafunga wale watu ambao wameathirika kivita mpaka leo akili zao hazijakaa sawa. Yaani bado hawajakaa sawa. Ngoja, Libya wana mambo wa nani, sio unajua? Walimfanya nini rais wao? Mpaka leo bado uchumi wa mpira hujakaa sawa, kwa hiyo wamechoka. Ndio maana Simba wafanyaje wakawafunga. Simba ni mbovu. William asiwadanganye. Kwa kifupi naongea hivi mmoja, Simba haingii robo. Yaani hapa ndio mwisho kwa kuwa kapambana aliyeathirika kivita. Yaani walimua rais wao, kwa hiyo bado hawajakaa sawa kinini kimipira, Ndio wanajiandaa sasa.
Saikolojia.
Subiri kama umenielewa.
Nakuelewa.
Tuna liboke jitu refu la kula mbuzi mzima. Boke ni yani boke mmoja ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Boke huyu Aucho. Hili dude lile katikati pale unaongea nini? Dada, tunatamba tuna engineer. Yaani Aziz Ki nguli moja tu.
Alafu Aziz Ki juzi kafunga hajashangilia kwa sababu hajatumia maarifa mengi.
Yaani sasa hivi Aziz Ki ana anaongea shangilia nini kitimu kidogo? Yeye anataka shangilia kwa Mamelodi Sundowns. Sasa dada siongei mengi. Koro anacheza na nani? Zanzibar.
Na Azam.
Feitoto, timu ambayo imekamata namba 2. Niweke hati.
Hiyo Azam na Simba una vitu vya kuuliza.
Dada tulia, mimi niyeko namba 2, huyu yuko namba 3. Niweke hadi William.
Ndio, weka ahadi,
Niweke hadi.
Weka hadi.
weka ahadi.
Nasema hivi, Simba akimfunga Azam. Simba akimfunga Azam kule Zanzibar. Simba ilivyo mbovu. Osiosa anacheza utafikiri ana malaria. Naomba washabiki wa Simba wachukue tairi, waweke mafuta petroli, wanipeleke pale Jangwani.
Huyu bwana huyu.
Wanipige kiberiti na jezi yangu ya yangu pale Jangwani kabisa.
Wewe unataka tufungwe bwana.
Na serikali isingilie. Serikali isiingilie hili swala. Kama Simba itamfunga Azam.
Serikali
Narudia tena. Simba akimfunga Azam kule Zanzibar, wachukue tairi, wanipeleke pale Jangwani kabisa, wanivishe jezi. Tena wanilipua huko wanasema ubaya ubwela, ubaya ubwela, mume wa Dida mashamsham.
Ubwela. Ubwela.
Na serikali isingilie Simba mbovu bado.
Nilikuwa nawaambiaje washabiki wa Simba, msidanganyike na chenga za Awesu Awesu. Anawadanganya kuwafurahisha moyo, lakini kwenye kufunga hakuna. Barua kashachoka, Shabalala kaisha. Simba mpaka ije simame, Labi atafikisha miaka 60, sasa hivi ana miaka 2. Simba bado. Hii ndio Yanga.
Asante, asante, asante mtarajiwa, asante. Bado tuko na